Najiunganisha na neema iliyoko juu ya hii madhabahu, inipe nguvu, inivushe kwa jina la Yesu. Neema ya hii madhabahu inivushe huu mwaka kwa ushindi na ushuhuda katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kuna watu hizi siku 21 waamini kama Mungu anaweza kuwatendea jambo jipya. Na mimi najua hilo. Na ndio maana wakati tunaomba hapa Roho Mtakatifu akanambia waambie wajiunganishe na neema hii madhabahu, nayo itawapa ushuhuda. Nayo itawapa ushuhuda. Na itakupa ushuhuda kwenye siku hizi zilizobaki. Nasema neema iliyoko kwenye hii madhabahu ikulocate, ikutembelee, ikutembelee kwa jina la Yesu. Neema iliyoko kwenye hii madhabahu ikupe ushuhuda kabla huu mwaka hujaisha. Kama naongea na mtu sema amen. Kama naongea na mtu sema amen. Mwambie jirani yako hongera, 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 hongera kwa kujiunganisha na neema. Haleluya. Ikupe ushuhuda, ikupe ushuhuda. Haleluya. Tunaweza kuketi kwenye uwepo wa Mungu chini ya hii neema. Kama unataka kutushirikisha ushuhuda au na shukrani, nyanyua mkono wako juu kwa haraka. Asante, asante, asante. Mwingine ambaye ana ushuhuda na shukrani, njoo mbele mara moja tafadhali, tupatie mic. Ndio.
Ni Isaya sura ile ya 54 mstari ule wa 10. Biblia inasema kwamba maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka.
Ndio. Haleluya, mpe Mungu utukufu, glory. Unajua nimefurahi kwa sababu inafanana na kilichoingia ndani yangu. Umeelewa? Mimi kilichokuwa ndani yangu, hiyo madhabahu ina neema. Wale ambao wanaabudu na sisi kwa mara ya kwanza, jisikie nyumbani. Lakini tumefurahi pia Pastor Mtinege ametutembelea. Yeye ni katibu wa wilaya wa makanisa yote ya Kipentekoste. Mungu akubariki katibu kwa kututembelea. Nataka leo tuongee kama familia. Sema familia. Unajua mtumishi wa Mungu lazima awe anasema na watoto kulingana wakati mwingine na majira. Sawa sawa. Na ninyi mnakuja kanisani, kwa kweli mnakuja kumwabudu Mungu, mnakuja mnakaa, mnafurahia, ni jambo jema. Lakini ukimuuliza mtu ambaye ni mchungaji au ni mtumishi, kila majira si majira rahisi kwake. Kwa nini? Kwa sababu una jukumu ya kuona kwamba watu wanaenda ngazi nyingine. Unajua kuna watu unawaona kanisani wewe na hawakusumbui, lakini inawezekana maisha ya watu yanamsumbua sana mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu wanataka watoke hapo kwenda mahali pengine. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa. Kwa mfano unaweza ukamuona binti ambaye haolewi na wewe isikusumbue, lakini lazima imsumbue mchungaji kwa sababu mchungaji ni baba. Sawa sawa. Unaweza ukaona watu ambao wanalala njaa, hawapati hela, wewe isikusumbue. Kwa sababu wewe kwako kuko sawa, haimaanishi haimsumbui mchungaji. Tuko sawa? Mzee wangu, Mungu akubariki sana. Haleluya. Sasa ningependa asubuhi ya leo tuongee. Nimejaribu kuipa somo kichwa, japo nilikuwa sina kichwa, nilikuwa najaribu tu kuongea moyoni mwangu, lakini nikaipa kichwa, jifunze kutambua mwaka au majira yatakuwaje na mambo ya kufanya. Jifunze kutambua majira au mwaka ulioko mbele utakuwaje. Jifunze kutambua na kitu gani una ufanye kwa ajili ya huo mwaka. Bwana asifiwe sana. Sasa tutakuwa tunafanya kama mazungumzo, yatakusaidia sana, na wale ambao wanatufuatia wale online tufuatilie tu, itakusaidia sana kuweza kujua namna ya kustadi majira, namna ya kuyasoma, kuyatambua majira kiurahisi sana, na kitu gani ufanye kwenye hayo majira. Tunakaribia kumaliza mwaka, bila kama sijakosea imebaki siku 21, si ndio? Si ndio jamani? So, kwa hiyo ni kipindi ambacho unatakiwa kutumia muda wako kumshukuru Mungu, kwa sababu kule alikokutoa ni mbali ukilinganisha na siku ambazo zimebaki mbele. Lakini pia ni wakati sahihi wa kujiandaa kwa ajili ya mwaka ujao. Kwa hiyo unapokuwa kwenye mwezi kama huu lazima ujiposition. Nisikilize vizuri. Sawa sawa, eh? Nisikilize vizuri. Na, I'm just speaking the mind of God. Naongea vile ambavyo Mungu angetamani wewe uwaze na mimi niwaze. Sawa sawa.
Unapokuwa kwenye kipindi kama hiki, kuna vitu kama viwili unatakiwa uvifanye mara moja kwa wakati mmoja. Moja, kuna ile position yako ya kumshukuru Mungu kwa sababu amekuvusha kutoka mbali na nini na mambo hayo yote. Lazima uwe na hiyo picha, hiyo perspective, huo unaangalia na kumshukuru Mungu. Lakini pia wakati huo huo ni wakati wa maandalizi kwa ajili ya mwaka ulioko mbele. Sawa sawa. Sasa nitazungumzia kidogo upande wa maandalizi. Sawa sawa. Ni muhimu ujue kwamba kitu chochote ambacho hujajiandaa nacho hakiwezi kukupa matunda mazuri. Sehemu kubwa ya mafanikio inachukuliwa na maandalizi. Kama Kiswahili changu kimekaa vizuri. Au it is a preparation will determine your achievement. Am I correct? Yaani maandalizi yako ndio yatatafsiri matokeo utakayoyapata. Ndiyo maana kitu chochote ambacho hujakifanyia maandalizi, hicho kitu usitegemee mafanikio. Am I correct, church? Na mtu yoyote ambaye ana maandalizi ya jambo, hicho kitu hufanya kwa kubahatisha. Mwanafunzi yoyote ambaye hakujiandaa kwa mtihani anajibu kwa kubahatisha. Niko sawa? Kwa hiyo swala la maandalizi kwenye jambo lolote ni swala na lazima sana. Nisikilize, mtu yoyote ambaye huwa anafanya maandalizi ni mtu mwenye akili. Mjinga hafanyi maandalizi. Am I correct? Tuko sawa? Kwa hiyo kama unaingia mwaka bila maandalizi, nachelea kusema wewe utakuwa ni mjinga fulani. Kwa sababu watu wote wenye akili hufanya maandalizi kwa tukio lililoko mbele yao yeyote. Sasa wakati wa maandalizi sio wakati tukio limefika. Huwa hatufanyii maandalizi uwanjani, tunafanyia maandalizi nje ya uwanja. Unasemaje mchungaji? Ninachotaka kusema ni kwamba kama kuna mwaka au majira mapya ambao Mungu ameyaweka mbele yetu siku 21 zijazo, maana unapozungumzia mwaka mpya unazungumzia season pia. Lazima ufanye maandalizi kabla ya kuingia. Watu wengi sana waliookoka wakishaingia kwenye mwaka ndio wanaanza kufanya maandalizi. Mara nyingi sana maandalizi unayofanyia ndani ya uwanja ni maandalizi ya kushindwa. Maandalizi hufanywa kabla ya kuingia kwenye uwanja. Kama kuna mtu ananielewa sema amina. Kwa hiyo basi, huu ndio wakati mzuri sana wa sisi kufanya maandalizi. Inashangaza kwamba watu wengi sana huwa hawajiandai kwa chochote, na ndio maana wanaishi maisha ya kushindwa wakati wote. Never expect any achievement to somebody who has never prepared. Usitarajie matokeo yoyote kwa mtu ambaye hajajiandaa. Kwa unapoangalia 2024 mbele yako, lazima kuna maandalizi unatakiwa uyafanye sasa hivi. Na mimi naongea nawe kama baba yako, kwa sababu kuna mambo Mungu anataka yatokee mwakani, lakini hayatatokea kwa kila mtu. Lazima ni mtu ambaye ana akili ya kufanya maandalizi. Sema amen. Na Paulo anamwambia Timotheo, Mungu atakupa akili katika mambo yote. Nataka uache ujinga, uwe mtoto mwenye akili. Prepare yourself for the coming season. Jiandae, usitarajie kuna mtu atajiandaa kwa niaba yako. Jiandae sasa kwa majira yaliyoko mbele yako au kwa mwaka ulioko mbele yako. Kama naongea na mtu sema amen. Kuna mtu anaanza kunipata? Sawa sawa. Sasa nataka nikusaidie kitu. Nimegundua kwamba watu wengi sana waliookoka, na hii Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha, watu wengi waliookoka wamewekwa kwenye kifungo. Nisikilize vizuri sana. Sisemi kwamba ni kifungo kibaya, lakini sio kifungo cha lazima. Watu wengi tuliookoka tumewekwa kwenye kifungo kwamba tunamtegemea mtu fulani, labda nabii au mtumishi, ndio atuambie mwakani ikoje. Si ni kweli? Si ndio? Ngoja nikwambie, kila mtu mtoto wa Mungu ana haki ya kujua mwaka kesho itakuwaje kwake. Tena kila mtoto wa Mungu ana haki Hivi unafahamu? Ngoja nikuambie, sema ehe. Sisi wahubiri sio mara zote, na sisemi ni mbaya. Sisi wahubiri, saa ingine mhubiri anaweza akakurupuka tu akakwambia mwakani ni mwaka wa unono. Mwaka wa nini? Nawe unapokea tu, hata ulizi aliambiwa wapi, walikutana wapi. Inawezekana mwaka wa unono kaambiwa yeye na watoto wake. Mimi nataka tu niamshe akili ya mtoto wa Mungu hapa. Kikwete alisema akili za kuambiwa. Sasa unafikiri Roho Mtakatifu? Ngoja nikwambie, hakuna dhambi na mtu yote asikuweke kwenye kifungo. Naongea kama mtu wa ufalme, mimi sio mtu wa dini. Hakuna dhambi mimi kukuambia mwaka ujao ni mwaka labda wa kuinuliwa, na wewe Roho Mtakatifu akakwambia mwaka ujao ni mwaka wa kupigana vita. Sawa, pokea hii ya jumla, lakini na uwe na ya kwako. Na ni haki yako bro. Mtu asijaribu kukuweka kwenye gunia tu kwamba usitoke hapa. Ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka, ni mwaka. Sawa. Na wengine ni hisia tu. Sisemi wengine hawako sawa. Mwingine anaweza akawa tu amehisia na nini, alipigwa mwaka jana, alafu akakurupuka akasema mwaka huu ni mwaka wa kupumzika. Of course ame draw it from the pain of last year. Na labda mimi sikupigwa mwaka jana. Church, am I teaching you something? Ngoja nikwambie. Lazima, I don't know, kuna watu watanichukia. Lazima utoke kwenye baadhi ya vifungo vya wahubiri. Wasikudrive tu kwamba umeambiwa tu ni mwaka wa kuinuliwa. Alafu mbaya zaidi, hata wakwambiwa mwaka ufanyaje uinuliwe. Wamekwambia imeisha. Hakuna kuinuliwa kwenye ufalme wa Mungu hewani. Ngoja nikwambie, God, Mungu hatakwambia kilichoko mbele bila kukuambia na majukumu. Let us break this. Na vitu vingine ni vya kuiga tu. Na siku hizi imekuwa kila mahali kwa sababu mambo ya mitandao na nini. Kwa hiyo mtumishi anaona naye asipoibuka mwaka huu ni mwaka wa kitu fulani, washirika wake hawatamuelewa. Kwa hiyo naye anasema mwaka huu mwaka wa kitu fulani. Naye anatafuta kizuri kizuri. Kauli mbiu. Naye anatafuta kauli mbiu yake. Unasikia mwaka huu ni mwaka wa kuvuna. Hey, tuambie tulipanda lini? Tulipanda lini? Nyie washirika hapa najua mtawapa watu tabu sana, msinitaje huko. Maana ukituambia mwaka wa kuvuna, tueleze tulipanda lini. Na kama mwaka huu ndio tunapanda, basi hatutavuna mwaka huu. Am I teaching something here? Ngoja nikwambie, nitakufundisha, mtanipa muda, namna ya kutambua majira in a very correct manner and simple. Unaweza wewe ukajua kwamba mwaka unaokuja ni majira ya namna gani. Sawa sawa. Lakini ngoja nikwambie vitu vitatu kwa haraka kabla sijaenda mbele. Sawa? Kuna vitu vitatu vya muhimu sana ukitaka majira yanayokuja yawe na matokeo kwako. Sema amina. Nisikilize, nimekwambia naongea tu. Unajua mwisho wa mwaka baba anatoa tu mausia. Lakini nitakurudisha kwenye andiko kidogo, hasa yale niliyoyasema kwamba wewe una haki ya kujua majira yaliyoko mbele. Kuna vitu kama vitatu vinaweza kukusaidia sana au vya muhimu sana kwa wewe kuweza kwenda sawa kwenye majira yajayo. Moja, lazima upate direction, mwelekeo. Mungu huwa anatoa direction. Sawa sawa. Na ukweli ni kwamba, sema ehe, direction ambayo Mungu ananipa mimi sio lazima akupe wewe. Umeelewa? Ndio maana wewe mwenyewe una haki ya kukaa na Mungu akupe direction. Na wiki hii inayokuja baada ya hii, kabla ya Christmas tutakuwa na maombi mafupi pale, nitayaongoza mwenyewe.
Kumwomba Mungu atupe mwelekeo, personal direction, akupe wewe. Ngoja nikwambie, Yesu alisema kondoo wangu wanaisikiza sauti yangu. Hakuna mtu aisikii sauti ya Mungu, mtu asikudanganye. Hivi unafahamu hata wapagani Mungu akisema wanasikia? Hakuna mtu asikii mawazo ya kimungu. Wacha kutegemea watu, ndio maana watakuingiza chaka. Ni sawa Mungu ameweka watumishi watusaidie, lakini moja eneo unaosaidia mtoto kama mzazi ni kumsaidia ajitegemee, sio kumsaidia awe tegemezi. Am I correct? Ndio maana anasema akaweka wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji, ili kuwakamilisha watakatifu, to build them, to mature them so that they can stand by themselves. Yaani wewe uhitaji kunitafuta mimi nikwambie mwaka kesho ni mwaka wa kitu fulani. Kwani wewe mimi ni sekretari wako kwenda kwa Mungu? Kwani Mungu amekuwekea mpaka lini? Yesu alipokufa si pazia lilipasuka? Acha uvivu wewe. Muulize Mungu, mwaka huu nipe direction yangu, atakupa direction ya kwako na utastawi, utafanikiwa. Am I teaching somebody here? Nimesema niwasemeshe haya maneno, japo najua kama kuna wahubiri wananisikiliza hawatafurahi. Maana wamependa kumiliki watu na kuambia. Siku nyingine utakuja kuambiwa ni mwaka wa kuvaa viatu kichwani. Acha uvivu, grow. Huyu Mungu ni wetu wote. Huyu Mungu ni wetu. Ni kweli amekuweka unisaidie, lakini amekuweka unisaidie kukua, sio kunilisha kila siku. Kama unikuzi niache, nijikuze mitaani. Saa ingine sasa hivi wachungaji wanagombana, mnajifunza sijui kwenye ma internet sijui na nini. Kama wanajifunza mtaani manake hujawakuza, waache wakulie street. You don't raise a prophet in the church. Ata grow up na ana gift ya prophetic street. Alafu unakuja kugombana naye. Am I talking, sir? Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa kwenye majira yote mapya, pata direction. Sawa nini? Pata nini? Kwa sababu direction ndio inakusababisha uwe na plans. Na plans ndio kipimo chako cha kufanikiwa. Maanake ukiona mipango yako ukiangalia mipango yako ukaona imeenda vizuri, maanake si umefanikiwa huo mwaka. Lakini huwezi ukaweka mipango. Unawekaje mipango wakati Mungu hajakupa direction? Sasa direction lazima uitafute kwa Mungu. God give me direction. Of course unaweza ukashindwa na saa ingine Mungu akatumia watumishi wake kukusaidia, lakini hiyo haikuwa plan A, hiyo ni plan B. Hivi unafahamu hata Yesu kuja duniani haikuwa plan A, ilikuwa plan B. Baada ya plan A kushindwa, ambayo ilikuwa ya Adamu. Kwa Mungu kunitumia mimi kukuambia mwakani ni mwaka fulani ni plan B. Na mimi nitakwambia tu in general, nyie hapa mtasimama tu mwaka huu ni mwaka wa kitu fulani. Wote mshike hiyo. Wote fanye nini? Na wewe uendi kumuuliza Mungu cha kwako, umekaa kimya. I think I'm taking the church to a new understanding. Lazima tuende ngazi nyingine ya uelewa. Kwa hiyo tukikuita wiki ijayo tutakuja kuomba maombi ya Mungu kutupa direction, njoo. Umeelewa? Kama ni kufunga ufunge, usifunge siku ya vita, funga kabla ya vita. Funga kabla ya nini? Ya vita. Lakini sio lazima ufunge Mungu akupe direction. Mungu anapenda akupe mwelekeo kwamba binti yangu mwakani mwaka utakuwa hivi. Kwa hiyo jipange namna hii. Na mtu amenielewa? Kitu cha pili, kama ukitaka kufanikiwa kwenye majira mapya. Sawa sawa. Nawafundisha watu hapa au? Kitu cha pili, fanya maamuzi magumu. Mungu anakupa mwelekeo, direction, wewe unafanya decision, si ndio? Fanya maamuzi magumu. Nisikilize, hapa ndo watu wengi wanacheza ndumba hapa. Nisikilize, sema amina kule nyuma. Majira au mwaka unaokuja hauwezi ukawa tofauti na mwaka huu kwako Kama maamuzi unayoyachukua ni yale yale ya mwaka ule. Kama maamuzi ni yale yale, utapata matokeo yale yale au chini ya yale. It's so inashangaza. Mwangalie jirani yako, mwambie inashangaza. Watoto wengi wa Mungu hawana maamuzi. No decision. Wanaingia kwenye mwaka kama shot kulia tu namna hii. No decision. Umeamua nini? Ndani ya maamuzi unayoamua ndio ina determine matokeo. Ukiamua maamuzi magumu, manake unataka kutengeneza matokeo zaidi ya wenzako. Ukiamua maamuzi kama ya wenzako, mtakuwa na matokeo ya kufanana. Wala sio swala la mjadala, huu ni swala la kujilipua. Kama mwaka jana ulikuwa unatoa sadaka shilingi 500 500, mwaka ufanya maamuzi mengine. Uweze ukafikiri utafanya maamuzi yale yale, ubadilishe level. Level changes depending with the weight of the decision you have taken. Mtu anayeogelea baharini na ziwani ni tofauti. Kama uliogelea ziwani, jiingize baharini mwaka huu, fanya maamuzi magumu. Kama ulikuwa unakula milo miwili, fanya maamuzi mitatu, fanya maamuzi ya kula milo miwili ili useme mwaka huu nawekeza, kama nitakufa nife. Life is about decisions. Baada ya direction ni maamuzi. Maamuzi hayafanywagi na wajinga. Ngoja nikwambie, ukiamua maamuzi magumu mwaka huu unaoa, utaoa hata kama ulivaa t-shirt na pensi siku ya harusi, lakini itasemekana umeoa. Kwa nini? Kuna maamuzi yalichukuliwa. Ukikaa tu, Mungu atanipa kiwanja, utakaa sana. Lazima maamuzi fulani yafanywe kwamba kila mwezi nitasevu nusu ya mshahara wangu mpaka Oktoba. Huo mwezi, huo mwaka utasafa. Hayo yanaitwa maamuzi magumu. Nyinyi watu hampendi maamuzi magumu. Unataka majira yako mapya yabadilike, mwaka mpya uwe na matokeo tofauti. Mimi naomba niwaambie, hata mtabiriwe na nani, hamna kitu kitabadilika kama hakuna maamuzi magumu utachukua. The same action will never change any result. Matokeo ni yale yale tu. Lazima ufanye maamuzi magumu ya kutoka kwenye division 0 kwenda division 1. Hii dunia haiko fair. This world is not. Hii dunia ingekuwa fair, ingekuwaje wengine wanazaliwa Ikulu na wengine wanazaliwa porini? Kama ingekuwa fair, wote tungezaliwa Ikulu. Very rough world. Kwanza hii dunia ni ya shetani. Anaitwa Mungu wa dunia hii. Sisi tuko tu hapa kwa ubabe wa mamlaka tuliopewa na Yesu. Wala mifumo haituelewi. How do you cross over? Sasa sikiliza, nilikuambia wakati naanza ni baba anaongea. Baba akiongea, sikiliza maneno, sikia mara mbili mbili. Sio kila kitu atakufafanulia. I'm your father. If you suffer, I'm the one I will suffer with you. Wewe ukiteseka, mimi ndio nitateseka na wewe. Wewe ukilia, mimi ndio nitalia na wewe. Wewe ukifurahi, mimi ndio nitafurahi na wewe. Sio mchungaji fulani aliyoko Dodoma. It's me. Kwa mimi sitakupamba. Lazima nikuambie tunatokaje. Lazima nikutengeneze taswira uone mwaka ulioko unakujaje. Na tuangalie tunajipanga namna gani. I'm the one to tell you the truth. Acha ulokole wa pamba pamba. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah ni siku ya sherehe. Hii ni siku ya vita. Amina watu wa Mungu. Namba moja nimekuambia pata mwelekeo. Mungu nipe direction. Namba mbili, fanya maamuzi magumu. Nimeita magumu ili usirudie kufanya kama yale uliyofanya mwaka jana. Nenda ngazi nyingine. Nenda ngazi. Nilikuwa nasoma habari ya mtu mmoja. Alinishangaza sana. Alikuwa anasema kuhusu maamuzi magumu. Anasema siku moja alikuwa anamwambia Mungu, mimi nataka niwe natoa kwa ajili ya kazi yako. Lakini alikuwa maskini sana. Maskini mno. Siku moja amesevu hela yake ndogo. $200 ameisevu kwa jasho. Mungu anamwambia nataka unipe $200.
Akamwona Mungu jambazi, umekuja kuchungulia ukajua miaka yote nimesave dola 200. Akaambia Mungu, hiyo bwana ni kubwa sana sina. Akaambia mimi siwezi kukuuliza kitu ambacho una. Nimekuuliza kitu ambacho unacho. Akafanya maamuzi magumu akaitoa na maisha yake ikaishia hapo. Lakini anakuambia aliendelea kuwa na determination. Unajua paka anazungumza alikuwa anatoa zaidi ya dola 150,000 kwa mwezi kwenye kazi ya Injili. Dola 150,000. Kwa nini? Anasema nilipersist in my tough decision. Niliamua kuvumilia yale maumivu ya maamuzi magumu. Hakuna maamuzi magumu yasiyouma. Mwaka unaokuja usikimbie maumivu. Nimesikia ameni ya watu watatu tu hapa. Nasema mwaka unaokuja usikimbie maumivu. Kabiliana na maumivu. Hivi unajua sio kila maumivu ni hasara. Okay, nikuulize. Yesu alipata maumivu? Yale maumivu yalikuwa hasara kwake au faida? Hata kwake. Kwa sababu ametupata sisi sasa. Ametupata sisi. Hivi Yusufu alipata matatizo? Yalikuwa hasara au faida? So, sio kila vita na mateso ni hasara. Zingine ni faida. Kama nimeongea na wewe upande usema amina. So, direction, naenda kaanze kujipanga kwenye hayo maeneo nimekuambia mapema. Unaweza ukawa unatembea tu unanena kwa lugha, unaambia Mungu hebu nipe mwelekeo. Nipe mwelekeo. Utaanza kuona kuna faili zinafunguka ndani yako. Utaanza kuona kuna maelekezo. Alafu anza kuangalia baadhi ya maeneo. Unaangalia ili eneo hapa. Mwaka jana niliwekeza 200,000 na nimepata 500,000. Ile eneo najilipua. Nafanya maamuzi magumu. Mwaka huu nitapunguza nguo. Sitanunua nguo au nitauza nguo. Niwekeze hapa. Mbona mnaniangalia kwa chini chini? Nimewapania hizo pea 7 za viatu za nini? Za nini? Kwani wanafanya show? Mimi sikwambii ni mbaya, lakini kama zinaweza zikafanyiwa maamuzi magumu, zikafanyiwe nini? Maamuzi magumu. Na nitakwambia baadaye kidogo wakati nakupa pointi ya mwisho, kwa nini unahitaji kufanya maamuzi magumu. Point number 3 na ya mwisho. Ni kama nimeanzia chini kwenda juu, sio? Kama unataka kwenda vizuri mwakani, tambua mwaka unaokuja ni wa namna gani kabla hujaingia. Sasa hapa nitaeleza kidogo. Moja, direction; mbili, maamuzi yangu; tatu, tambua mwaka unaokuja personally ni mwaka wa namna gani. Tambua mwaka unaokuja ni mwaka wa namna gani, au tambua majira yanayokuja ni majira ya namna gani. Sawa sawa. Kumbuka Mhubiri 3 anatuambia kila jambo lina nini? Lina majira yake. Tambua mwaka unaokuja kabla hujaingia. Kwa lazima nitambue huu mwaka ukoje. Si lazima niwe nabii. Ngoja nikwambie, Biblia katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, nisikilize. Biblia inazungumzia kuhusu wana wa Isakari. Nisikilize vizuri. Inasema wana wa Isakari walikuwa na akili. Walikuwa na nini? Walijua majira na yale yanayowapasa kufanya. Unajua jamaa hawakuwa manabii. Unafahamu? They were not prophets. Lakini kuna namna walikuwa wana study patterns. Wana study what is pattern. Niliuliza mke wangu pattern ni nini, akashindwa kunipa jibu. Yani hawa jamaa walikuwa hawakuwa manabii mtumishi, lakini walikuwa wanaweza kusoma pattern. Kumbe Mungu anazungumzaga na sisi kupitia pattern, kujua majira yanayokuja. Hello? Kuna mtu naongea naye hapa, najua kuna watu hawajanipata. Mungu anaweza akatumia, niangalie mazingira ya mwaka huu, mazingira ya mwaka huu. Nisikilize, nisikilize. Anaweza akatumia mazingira ya mwaka huu Kukupa picha mwakani utakuwa mwaka gani au wa namna gani. Na ni ya kiroho kabisa, wala mtu asikwambie sio ya kiroho. Wana wa Isakari hawa hawakuwa manabii, walikuwa wanatumia pattern to study. To study. Walikuwa wanaleta vitu, wanajua hivi hizi environment hizi zimeanzia kwenye ulimwengu wa roho ndio umesababisha haya environment. Sasa wakawa wanajua kustudy environment iliyopo. Mzee, unanipata? Mimi nakufundisha kitu kikubwa leo. Yaani unaweza ukakaa tu Roho Mtakatifu akakupa picha mwakani ukoje, kwa kusoma tu pattern, kwa kuangalia vitu gani vinaendelea duniani. Unaangalia, unaona kama picha vile. Nimekulenga. Unaweza ukajua majira ya mwaka unaokuja, mwaka ujaje, kwa kustudy the patterns. Na ni ya kiroho kabisa. Ukasoma, ukaangalia mpangilio wa mazingira na mpangilio wa miaka, ikakupa picha kabisa mwakani utakuwa mwaka wa namna gani. Yesu kwenye Mathayo nafikiri sura ya 6 akasema, mkiona kianga mnajua. Sawa sawa. Unakumbuka hilo andiko? Liko kwenye Mathayo ngapi? Nafikiri niliandika, ngoja. Ngoja hilo kama tutapata tusoma. Mathayo 16, hebu soma mstari wa kwanza hadi wa 3. Chap chap.
Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu wakamwomba hawaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Ndio. Ndio. Maana yake wanataka spiritual sign, si ndio? Wanataka ishara itokayo mbinguni, ni ishara ya kiroho, si ndio? Msikiza majibu ya Yesu.
Akajibu akawaambia, kulikuwa jioni mwasema kutakuwa na kianga. Kwa maana
Yaani Yesu anawaambia, nyinyi mnaniambia niwaonyeshe spiritual sign. Sikilizeni, anawaambia sikilizeni. Pakiwa jioni mnaweza kustudy hiyo pattern, jioni inaonekanaje, mkajua kesho hali itakuwaje. Yesu anasema, anachosema hiyo yenyewe ni spiritual sign. Yaani unaweza ukasoma environment, ukasoma zile pattern, ukasoma hali ya hewa, ukajua mwakani patakuwaje. Na ukasimama ukajua kwamba mwakani mwaka utakuwa hivi. Na mimi nijipangaje, na utatoboza. Na ni ya Mungu kabisa. Hebu soma tena.
anasema kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Ndio. Ndio.
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana
Aha. Dhoruba haijapiga hapo. Lakini kuna vitu mnaangalia kwenye environment. Let me tell you something. Paulo anasema jifunzeni kwa vitu vya asili, kwa nature. Hizi nature zimezaliwa kwenye ulimwengu wa roho. Nitakupa mifano michache, ngoja amalize kusoma. Utaanza kujua jinsi ambavyo unaweza ukatafsiri, ukatambua mwaka ukoje.
leo kutakuwa na dhoruba,
Na dhoruba hapo haijapiga.
kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
Aha. Aha.
Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu?
Thank you. Kwa hiyo kujifanya hujui majira ni kaunafiki. Maana unaona. Okay, let me break and make it easy. Sasa ngoja niweke rahisi. Sema amina. Wangapi wanataka kujua mwaka kesho utakuwaje? Wangapi wameanza kupata picha? Okay, twende namna hii. Mwaka huu, nisikilize. Unachokiona mwaka huu au kwenye majira haya ni reflection ya kitu kitakachotokea au matokeo yake utakutana nayo kwenye majira yanayokuja. Mfano, corona ilipotokea, watu hawakuona ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ulifuata baada ya nini? Kwa hiyo mtu angestudy pattern akajua kuna kitu kitapiga, angejiandaa namna ya kukabiliana na matokeo ya hicho kitu kwenye majira yajayo. Na mtu ameanza kunielewa? Okay. Mwaka jana ilianza vita ya Urusi na Ukraine. Matokeo yake yameonekana mwaka huu. Yameonekana nini? Mwaka huu, sio? Okay. Mwaka huu kumekuwa na El Nino.
Nenda angalia pattern, kasome historia, mwaka ambao iliwahi kutokea El Nino. Pattern inasema huo mwaka uliofuata hali ilikuwaje. Hiyo inakupa spiritual understanding 2024 itakuwaje. Na mtu anaanza kunielewa. Hivi ni vitu vya kiroho lakini watu hawaviangalii hivyo. Na this is the simple way wewe unaweza ukajua kabisa kiroho kwa kusaidiwa na Roho Mtakatifu. Ukianza kunena na kwambia hebu angalia hiki, angalia hiki, angalia hiki. Maana anakupa picha mwaka kesho itakuwaje, upate picha alafu akupe direction namna ya kupita. Kama mwaka huu pamekuwa na El Nino na nini? Kama El Nino imeleta hasara, hasara yake, matunda ya hasara utayala mwaka kesho. Sawa? Mwaka huu utaona tu barabara zimeharibika. Sawa sawa. Mwaka huu utaona tu nyumba zimeenguliwa. Nyumba hii utaona tu watu wamebebwa na maji. Lakini the effect of it economically. Kwa hiyo inakupa picha. Sasa sikiliza, nikupe general, angalia. Mwaka huu pamekuwa na El Nino. Sawa sawa. Karibu dunia nzima. Si ndio? Sio Tanzania peke yake. Mwaka jana kulikuwa na vita ya Urusi na Ukraine, si ndio? Bado haijaisha, maana effect yake inaendelea. Mwaka huu imezaliwa vita nyingine, Israel na Palestina, ambayo inakwenda kuchukua na Iran, ichukue na Iran imuingize na Urusi, another thing. Sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Nakupa ikupe picha mwakani. Mwakani kuna uchaguzi mgumu sana Marekani. Kwenye historia ya kwao ni ngumu kwa sababu kuna mtu alikuwa rais temu moja, anataka kurudi kumalizia temu yake. Na alioko madarakani kama rais hawezi tena kugombea. Kwa hiyo kuna mwanamke anataka naye kwa mara ya kwanza mwanamke mweusi kuwa rais. Inakuonyesha picha ya ugumu. Sasa ukizungumzia uchumi kidunia, uchumi umeshikwa na Marekani. Marekani ameshatangaza juzi, anawaambia Ukraine hatuna tena hela ya kuwasaidia. So tumetoa hela sana kwenye vita na uchaguzi unakuja. Dola ikienda, unajua uchumi wenu umefanya umebana. Lakini hapa kwenu pia ambao mwaka kesho mtakuwa na mnaendelea na matokeo ya madhara ya El Nino, kutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini mwaka kesho pia watu watakusanya pesa kwa ajili ya uchaguzi mgumu wa 2025, mgumu kupindukia. Na kwa mgumu kupindukia. Sasa sitaki kukupa mifano mingi, chukua hiyo michache alafu tafsiri mwaka kesho ni mwaka wa namna gani. Utasema Roho hajakwambia. So tarajia kwa sababu ya El Nino mazao yataenda chini. Kwa hiyo tarajia kwa sababu ya uchaguzi wa kule na vita na nini, na South Africa kuna uchaguzi mgumu pia sana mwaka kesho. Sawa sawa, na yule unajua ni power ya Afrika pia. Kumbuka kwamba pesa hazitatumwa, vitu vitapanda bei, hela ya kununua hamna. Hiyo inaitwa nini? Njaa. Kwa hiyo nikikwambia mwakani kutakuwa na njaa, utaniita nabii wa uongo? Nimesoma nini? Nimesoma patterns, nimesoma environment. Roho Mtakatifu ananiambia, hebu look at this, look at this, look at this, look at this. Kwa hiyo mwakani utategemea nini? Kwa sababu hakutakuwa na pesa nyingi inaingia kutoka nje, kwa sababu ya vitu vilivyo. Manake vitu vyote vinavyotoka nje vitapanda bei. Mafuta, dawa itapanda bei. Ikipanda bei, simple, chakula itapanda bei, usafiri utapanda bei, karo itapanda bei. Kwa hiyo usishangae sana mwezi wa 6 karo za shule zikapanda na sio Desemba. Kuna mtu ameanza kunielewa? Sasa Nikisimama hivi mimi kama mtoto wa Mungu, wala sio nabii, sio nini, kama mtoto wa Mungu nikiangalia, nina conclude mwaka kesho ni mwaka wa nini. Mimi ta conclude hivi, tahitimisha hivi, mwaka kesho 2024 kwangu sasa, mimi sikuambii kwako, kwangu ni mwaka wa kupanda mbegu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nimekwenda sasa kwenye Bible naangalia wakati wa changamoto kama hizi, kitu gani Mungu alielekeza kifanyike, au waliopenya kwa ushindi kwenye majira kama haya walifanyaje? Nikagundua walipanda zaidi kidogo walichokuwa nacho ili wavune kwenye majira kama. Ngoja nikwambie, Biblia inasema katika Genesis, katika Mwanzo, labda nitakupa siku nyingine, Biblia inasema kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani siku za Ibrahim, naye akaondoka kwenda nini? Kuemea Misri. Pattern hiyo. Hiyo ni nini? Pattern. Kwenye pattern hiyo hiyo, baada ya miaka pengine 7 au pengine 14, Ibrahim hayuko, yuko Isaka. Biblia inasema pakawa na njaa katika nchi ya ahadi kama ile ile, anasema zaidi ya ile ya wakati wa baba yake Ibrahim. Isaka akataka kufata pattern ya baba yake. Mungu anamwambia hapana, not that pattern. Pattern yako sasa hivi ni kupanda sana kwenye mazingira hayo. Kwa maana sio unasemaje? Chungulia, Mungu anaelekezaje? Pattern ya sasa hivi ni ya kupanda sana. Wakati wa Yakobo pakawa na njaa hiyo hiyo, lakini kwa sababu Isaka alipanda akavuna, Yakobo alikuwa na fedha, hakwenda Misri, alituma chakula Misri. Akamwambia wanaye, nendeni mkanunue chakula, tutakufa hapa, tutakufa na njaa, kaleteni chakula. Na hata pesa iliporudishwa, Biblia inasema waliporudi tena akawapa magunia mengine ya pesa. Kwa hiyo pesa was not a problem. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ile famine watu walipanda. Mimi nataka kuishia hapo, sema amina. Mimi nataka kuishia hapo, sema amina. Sasa na scripture nyingi sana ambazo Roho alikuwa ananifundisha, sina haja ya kukupa, lakini nikusaidie. Mwakani nenda kaa, kabla mwakani hujafika, angalia staili yako ya kutoa kwenye ufalme. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Wekeni hazina zenu wapi? Mbinguni, mahali kutu na nondo hawatafanya nini? Anza kujiangalia mwenyewe. Mimi sikulazimishi, mimi nimeshasema. Mimi nimeshafanya nini? Nishasema. Anza kuangalia. Kama ulikuwa na mchezo mchezo na zaka, rekebisha. Fanya nini? Mwambie jirani yako hiyo wala haikuhusu. Maana siseme nimemsema. Si ndio? Kama uitaki sawa tu, wala isikusumbue. Wala isifanye nini? Isikusumbue. Sawa sawa. Lakini Manase, umeiona hiyo picha sasa. Sasa hiyo picha unaikabili 2024. Sawa sawa. Check mfumo wako wa zaka, mfumo wako wa matoleo mbalimbali. Ongeza mbegu zako kwa ajili ya Injili, ongeza mbegu zako kwa ajili ya kazi ya Mungu, ongeza mbegu zako kwenye ufalme. Hiyo ndio kanuni. Na mimi nimemaliza. Kuna mtu anataka kuniuliza swali? Kuna mtu anataka kuniuliza swali? So, ukiniambia sijakupa picha ya mwaka ujao, usinisingizie. Ukiniambia sijakwambia kitu cha kufanya ili kupita kwenye huo mwaka kwa ushindi, usinisingizie. Biblia inasema Isaka wakati ule wa njaa na ukame akapanda na akavuna mara 100 na akawa mkuu sana. Kwa nini alikuwa mkuu sana? Kwa sababu wenzake walimtegemea, taifa lilimtegemea, ndo alikuwa navyo. Katikati ya nini? Ya yale majira, ya ile mwaka, ya ile njaa. Biblia inasema mwaka ule ule akavuna mara 100. Lakini alichofanya ni nini? Alipanda zaidi, alitoa zaidi. Mwakani sema ehe, endelea na uchoyo wako kama unataka.
Mimi nakwambia utalia na uchoyo wako. Mwakani Mungu asipokufungulia mlango, hakuna mlango. Hakuna nini? Mlango. Mwakani Mungu asipokubariki, hakuna wa kukubariki. Kwa sababu hakuna mtu atataka kuachia unless Mungu amemsukuma kuachia. Sasa ili Mungu amsukume kuachia, lazima uwe kuna kitu umefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Njia ya kuvuka mwakani ni njia ya kufanya nini? Ya kumpanda, ya kupanda. Njia ya kufanya nini? Ya kupanda. Hakuna shortcut. Hakuna shortcut. 2024 ningekuwa nasimama hapa na mimi na mamlaka hayo ya kutangaza, ningesema 2024 is the year of sowing seed. Ningekwambia mwaka 2024 ni mwaka wa kupanda mbegu, lakini sio mimi mwenye hiyo dhamana. Sawa sawa, tunaye baba yetu askofu atatupa jina la mwaka. Sawa sawa, lakini mimi na nyumba yangu mwakani tachukua hilo la baba na mimi ili nitalifanyia kazi. Na mimi nimekugawia kipande, uamue. Tusimame kwa miguu yetu. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante kwa neno la uzima. Asante kwa kutupa picha ya majira yanayokuja. Hatutaingia kwa hofu, maana tunajua la kufanya katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu sema amen. Sema katika jina la Yesu, nitamaliza huu mwaka kwa ushindi na nitaingia mwaka ujao bila hofu, maana ninajua cha kufanya katika jina la Yesu. Sema nitaingia mwaka ujao bila hofu, maana ninajua cha kufanya katika jina la Yesu. Bwana Yesu, nipe neema ya kupita kwa ushindi kwenye mwaka ujao. Give me grace, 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 give me grace. Give me grace, give me grace, give me grace, Lord. Give me grace, give me grace, give me grace. Give me grace, give me grace, give me grace. Give me grace, give me grace, Lord. Give me grace. Give me grace, give me grace, give me grace. Lord, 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 give us grace for 2024. Give us grace to triumph. Tupe neema ya kuishi kwa ushindi mwaka unaokuja. Tupe neema ya kuwa mastaa mwaka unaokuja. Tupe neema ya kuwa watendaji mwaka unaokuja. Tupe neema, tupe neema ya kukabili mwaka unaokuja kwa ushindi. Tupe neema, tupe neema, tupe neema. Tupe neema, tupe neema, tupe neema. Tupe neema, tupe neema kwa ajili ya mwaka wa 2024. Tupe neema kwa ajili ya mwaka 2024. Tupe neema kwa ajili ya mwaka 2024. Kupita kwa ushindi, kupita kwa matokeo, kupita kwa matokeo makubwa katika jina la Yesu. Kupita kwa matokeo makubwa, kupita kwa matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo, na tuseme amen. Sikiliza hekima ya madhabahu. Kwenye uwekezaji wako mwaka kuanzia sasa, uwe makini sana. Fanya uwekezaji zaidi kwenye kilimo, kwenye mifugo, sawa sawa. Usifanye uwekezaji mkubwa, sisemi usifanye, lakini kwenye mambo ya biashara za nguo na nini unaweza ukaenda polepole. Sawa sawa. Sawa. Lakini kwenye kilimo, kwenye mifugo, kwenye madawa, kwa sababu ya magonjwa yatakayoibuka. So hata El Nino itazaa magonjwa, italeta wimbi la magonjwa. Daktari anajua ni ma researchers hawa, lakini mimi naongea mambo ya kiroho. Kwa hiyo angalia maeneo kwenye mambo ya chakula ni sahihi sana. Kwenye mambo ya chakula kwa namna yoyote, chakula kwa maana ya ufugaji, kilimo, whatever, ni moja ya maeneo sahihi sana. Sawa sawa. Sawa sawa.
Ukipata neema ukaweza kuchimba labda maji mahali pako, that will be the best. Sawa sawa. Maana ukitegemea pia mvua katika mazingira yaliyoko ya mabadiliko ya dunia, nayo ni mtihani.